Mmehudhuria hapa, mkawe mabalozi wetu kuhakikisha kwamba wazazi wanatimiza wajibu wao. Na mimi sikubaliani kabisa na utaratibu wa wazazi ambao wengi anazaa mtoto, akishazaa mtoto anarudisha ili akalelewe na babu yake au na bibi yake. Jukumu la kulea ni lako wewe mzazi. Kwa namna yoyote au kwa hali yoyote ulionayo, mtoto wako hawezi kukushinda. Ukiwa naye mtoto wako mwenyewe utamsimamia ipasavyo, na unaweza ukamwepusha na changamoto zingine za kufanyiwa ukatili au za kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tusilione kama ni jukumu la serikali pekee, tusilione kama ni jukumu la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, lakini jukumu hili ni letu sote wananchi, kwa sababu haya mambo yanafanyika na wananchi miongoni mwetu, lakini na kwenye maeneo yetu. Ni muhimu tukiona tutoe taarifa, turipoti mahali popote ambapo utaona wewe panafaa, na kwa kufanya hivyo na wewe utakuwa umeshiriki kwa njia moja au nyingine katika mapambano na matumizi ya dawa za kulevya. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumekiokoa kizazi chetu, tumeokoa nguvu kazi ya taifa, lakini tumeiokoa na kuinusuru jamii yetu.
Katika mkoa wa Mwanza jamii imeathirika na biashara au matumizi ya dawa za kulevya za mashambani, hususan bangi na mirungi. Bangi na mirungi, vijana wengi wamekuwa wamejiingiza katika biashara hiyo ya bangi na mirungi, na mirungi imekuwa ikitokea sehemu mbalimbali. Vile vile bangi imekuwa ikilimwa katika mikoa mbalimbali, ukizingatia katika hili jiji la Mwanza, eneo kubwa lina ardhi yenye rutuba. Lakini kwa operation kubwa iliyofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika jiji la Mwanza pamoja na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa, uzalishaji wa dawa za kulevya umeanza kupungua na jamii imeelewa kwamba dawa za kulevya ni kitu chenye madhara katika jamii na sio biashara ya kujivunia, na wanaweza wakalima mazao mengine yakawapatia faida zaidi ya hiyo ya bangi. Kwa hiyo watu wengi wameacha, wanaanza kujiondoa katika kilimo cha bangi. Vile vile watu wengi wameanza kujiondoa katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo utakuta tulipoanza operations zetu watu wengi sana walikuwa katika haya matumizi ya dawa za kulevya hususan bangi na mirungi. Lakini baada ya kufanya operation na kutoa elimu, kwa kuwa sisi katika mkakati wa pili katika demand reduction hapo tumekuwa tunatoa elimu. Kwa hiyo makundi rika baada ya kuyafikia hususan vijana katika mashule na vyuo, basi jamii nyingi imepata elimu na wamejiondoa, na tunataraji kadri operation zetu zitakapokuwa zinaendelea na tunaendelea kutoa elimu kwa jamii, basi idadi itakuwa itapungua na taifa hili la Tanzania bila dawa za kulevya na hata kanda ya Ziwa bila dawa za kulevya inawezekana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.